26 mstari ule wa 12. Ndiyo.
Mwanzo 26 mstari wa 12.
Ndiyo.
Biblia inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Inasemaje? Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Sikiliza. Isaka alipanda kipimo kingapi? Kimoja. Afu akaja kupata vingapi?
100 kwa kimoja.
100 kwa kimoja. Kuna mambo mengi humu ndani ulishapanda. Yaani kila ulichokipanda mahali hapa na kutangazia upate mara 100 zaidi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea fidia hiyo ya mara 100 zaidi. Haleluya. Isaka alipanda kipimo kimoja, then akapata mara ngapi?
100 kwa kimoja.
100 kwa kimoja. Hata the way tunavyopandia mbegu hapa waimbaji, ile ni wewe unajitengenezea kuvuna mara 100. Yaani hapo unatengeneza wakati ule wa taabu au wakati wa majanga, Mungu anaenda kusababishia mibaraka tele. Haleluya. Nami natangaza humu ndani pasiwe na maskini, humu ndani pasiwe na mtu ombaomba, humu ndani pasiwe pana roho ya kurudishwa nyuma, na kutangazia roho ya kusonga mbele. Roho ya kusonga mbele. Na usikubali kurudishwa nyuma na mtu. Shinda dhidi ya vita vyote maishani katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo. Tuendelee.
Mstari wa 12 narudia.
Ndiyo.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Ndiyo. Akapanda kipimo kimoja kwa
Akapata 100 kwa kimoja, Bwana akambariki.
Bwana akambariki. Haleluya. Kipimo kimoja kikazaa 100, afu then Bwana akambariki na kutangazia baraka tele kwako. Pokea, kwa kuwa tunatembea katika wiki hii ya kulipwa fidia, nenda kabarikiwe kwenye shughuli zako zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Na mtu huyu akawa mkuu.
Sikiliza, na mtu huyu akawa mkuu. Sikiliza. Halo. Anasema Isaka akawa mkuu. Kwa sababu gani? Alipanda kipimo kimoja then akavuna 100. Ndipo pale Mungu anasema akawa mkuu na kutangazia roho ile ya ukuu. Kwa kuwa baba yetu ni nabii mkuu, na wewe nenda kawe mkuu zaidi. Kawe mkuu kwenye mambo yako yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi
Akazidi kustawi. Yaani sikiliza, kwenye kulipwa fidia kuna kustawi sana. Nenda kastawi. Kastawi. Na iona kabisa biashara yako inavyoendelea kustawi. Imekuwa ni kama kitu kidogo sana. Wewe unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini Mungu anataka kukistawisha na kutangazia kila unachokifanya kikastawi na ukastawi na ukawe bora. Kila atakayekuona kuone ni mtu ambaye ni mtu wa tofauti sana. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Akazidi kustawi. Yani huyu Isaka alikuwa mkuu, kilichokuja kutokea akawa mkuu sana. Haleluya. Nenda kawe mkuu sana. Nenda kawe mkuu sana. Sikiliza, na mimi nakutangazia kuwa mkuu kwa nini? Hata wale mapepo wakikuangalia hivi barabarani hivi, wakikuona hivi, wanakuona ni jamaa mmoja mkuu sana. Yaani hata kuvamia wanashindwa, kwa maana kuna mamlaka kuu ndani yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayesubutu kugusa mali yako, watoto wako, kwa maana wewe ni mkuu sana. Pokea ukuu sana. Na watoto wako nawatangazia ukuu. Nawatangazia ukuu. Kwa sababu kuna kipimo kimoja kimesababisha mara 100 wakawe wakuu.
Kuna watu watakuwa wakuu sana mahali hapo. Haleluya. Na utakuja kushangaa hata huyo mtoto ambaye hujamzaa huyo akawa mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna uwezekano hujamuona sasa hivi, akizaliwa atakuwa ni mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona mtoto wako anavyokuwa mkuu. Tena anakuwa mkuu sana. Anakuwa mkuu, sikiliza, anakuwa mkuu, tena anakuwa mkuu sana. Haleluya.
Amen.
Ndiyo.
Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Akawa na mali ya kondoo.
Sikiliza. Kuna kulipwa fidia hapo. Lazima tuwe na mali ya kondoo. Lazima tuwe na mifugo.
Amen.
Masai sijui naeleweka Masai. Nyie ndugu sijui mnanielewa. Asema then akawa na nini?
Na mali ya kondoo.
Na mali ya kondoo. Akawa na mifugo. Kalipwe fidia. Kama ulikuwa na mifugo kawe na mifugo sasa. Na kuamuru sasa. Kama hujai kufuga, kaanze kufuga hata. Haleluya. Kama hujai kufuga, nenda kafunge hata simbilisi. Maadamu umefuga. Yaani Mungu anachoangalia, je, tamko linaendana na kile kilicho ulicho nacho? Ni sasa hapa na mimi mchungaji naweza kuambia, ubarikie mashambani afu huna hata shamba. Inakuwa utani huo. Katafuta hata bustani, si ndio? Mungu apenyeze baraka. Haleluya. Kama ulikuwa una mfugo, katafute mfugo.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Ndio. Ndio, ukawe na subiri na vile vile na wafanyakazi.
Hao Wafilisti
Maandiko yanasema na watumwa wengi.
wengi.
Kawe na wafanyakazi hata pale nyumbani kwako. Kawe na wafanyakazi Bwana. Unaambia Bwana, hebu oshosha vyombo. Hebu fanya fyeka fyeka manyasi kidogo. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akawa na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu.
Wafilisti wakamhusudu, wakamonea wivu. Unajua ukishakuwa na mali kuna wivu unatokea, eh? Yaani ukishakuwa tuna mali kuna watu wataanza kusema, unaona zile hela alizozishika zile, yule ni mwizi. Au hujui? Si mtaona nyinyi ndani fedha zitakavyoanza kuwafuata. Mtaona jinsi Mungu atakavyowabariki, watu watakavyoanza kuwasema. Sasa yule tuna wasiwasi naye. Yaani wanafanya hivi. Pili, wanaanza kufanya pili. Alafu wanaanza kuuliza, kwani pili yeye anasali wapi? Pale. Ukashike pesa. Ukawe na mali. Ukawe vizuri katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo. Ndiyo, mstari wa 15.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi.
Wivu. Ukisha